Unavyoona. Hiki sio kitunguu chotara, ni kitunguu cha kawaida kabisa. Na soko letu la kitunguu jamani, linahitaji hii round. Kwa vitunguu vyetu ambavyo watu wanachota huko wanauziwa kutoka kwa wakulima wengine huwa vinakuwa na mapacha, lakini kwa upande wetu wa Seedco tumekiboresha hiki cha Mang'ora hicho kimeondolewa mapacha na pia kina rangi inayong'aa angavu ambayo inawavutia wateja. Na pia faida ya kutokuwa na mapacha kwa kitunguu ni kuzuia muozo, ili mradi kama mkulima anasafirisha nje ya nchi au kama anahifadhi soko likiwa kidogo limelegea, anaweza akahifadhi mpaka miezi 6. Asante sana mheshimiwa. Lakini tunaendelea na ploti yetu huku, tunacho pia kitunguu cha Shani F1. Hiki ni kitunguu chotara. Upande wa Seedco sisi ni wasambazaji, ni kitunguu ambacho kimetoka Hazera, lakini sisi tumekuwa kama wasambazaji wao kwa hapa Tanzania. Hiki utofauti wa kitunguu cha hybrid ambacho ni chotara na hiki vya OPV ni hizi shingo. Shingo ya hybrid ni nyembamba kidogo, na wembamba wa shingo huu unasaidia mmea uweze kula vizuri, unenepeshe ili tunda la chini. Pia faida nyingine ya kitunguu hiki, inakomaa kwa muda mfupi zaidi. Hii ni siku 75 mpaka 85 inakuwa imeshavunja shingo, mkulima anaweza akavuna akapeleka sokoni. Na faida nyingine zaidi, udogo wa hii shingo, ukishaivuna ikakatwa, itaanza kushrinki, inaanza kushrinki kwa chini. Kwa hiyo kitunguu chako kitazidi kukomaa, na hata kama unaweza kuhifadhi mpaka miezi 6 pia bila kuharibika. Karibu sana mheshimiwa. Lakini pia tunayo kabeji yetu ya Gloria Star. Hii ni kabeji inafanya vizuri sana kwa wakulima wa Gloria Star. Tunao wakulima kwa ukanda wetu wa Arusha, tunafurahia pia kwa sababu ni product ambayo inapendwa sana. Wakulima ya hii hapa ukihudumia vizuri tunasema ikupe kilo 4.5 mpaka kilo 6. Kwa hiyo tunatarajia hizo kilo ni za kutosha kabisa kwa kabeji moja kama hii, ikupe kilo 4.5 mpaka kilo 6. Na tunatoa utaalamu wa hivyo kwa wakulima na wanaendelea kufaidika na utaalamu wetu kwa wakulima wote wa mboga mboga. Asante sana. Tuelekee huku. Lakini pia tunayo hoho yetu pendwa kabisa. Hii ni hoho inaitwa Hercules. Kama tunavyoona kwa matunda kwa chini. Tunaweza tukachuma moja. Hii tunasema ni hoho nene, nene bonge, hoho bonge. Tunasema kilo hoho 3 mpaka 4 unapata kilo 1. Sasa hivi wakulima wengi sasa hivi tunazidi kuwasisitiza waanze kuuza mazao kwa kilo kwenye nyanya, hoho, kwa sababu ni kitu ambacho kinalipa zaidi. Kwa hiyo yetu tunasema ukiwa na hoho zako 3 mpaka 4 unapata kilo 1, na ni hoho ambayo unaweza ukachuma kuanzia miezi 3 mpaka miezi 8. Tunaona kama inavyoenda. Yaani hapa bado ina matunda makubwa, lakini inaendelea kutengeneza maua kwa juu. Kwa hiyo ni hoho ambayo inafanya vizuri sana na ni hoho ambayo utachuma muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza wakulima waweze kulima mbegu bora ili waweze kupata mafanikio. Asante sana. Tukija kwa upande huu tunayo nyanya yetu. Kwa nyanya tunazo za aina mbili kama tunavyoona. Tunayo hii nyanya ya Astra. Hii ni nyanya inafanya vizuri sana hata kwa upande wa Dodoma pia. Nafikiri kama utaweza kufanikiwa kufika. Nyanya inafanya vizuri na ni nyanya inayonunuliwa sana kwa sasa. Nyanya yetu sifa kuu kwanza ina matunda makubwa. Sifa ya msingi kabisa. Sababu sasa hivi wateja wanahitaji kupima kwa kilo. Uzuri Dodoma mimi nime experience nimekaa kidogo. Kwa kina Mtimbizi Farm sasa wanapima kwa kilo sasa hivi. Kwa hiyo ni nyanya ambayo inawapa faida, nyanya 5 mpaka nyanya 6 mtu anapata kilo 1. Kwa hiyo inampa faida zaidi mkulima ili aweze kuuza akapata kipato kikubwa ukilinganisha na wale wanaopima kwa matenga. Faida nyingine, hii nyanya yetu kwenye kishina kimoja cha ua, unaona ina watoto, tunasema ina watoto 7, 6 mpaka 7. Hii inakupa faida gani? Watoto 6 mpaka 7 kwa mkulima ana uwezo wa kuvuna kuanzia tenga 1200, tenga 1200 kwa ekari moja, ambazo ni nyingi sana kwa nyanya, ambacho kwa kipato cha kawaida kama soko litakuwa kubwa, tunatarajia mkulima wetu aweze kupata mpaka milioni 40 kwa ekari moja.
Ukisema tenga 1200 unamaanisha ndoo ngapi za nyanya?
Tenga moja ya nyanya huwa tunasema ni ndoo 3 mfuto. Hata wakulima tunakuwa tunaelimisha sasa hivi. Kuna mtindo sasa hivi umekuja watu wana Wanatengeneza kizimba kwa juu, lakini tunasema ni ndoo tatu mfuto. Kama ndoo tatu mfuto unamaliza. Mtu asitengeneze kizimba cha ndoo nyingine nzima kwa juu.
Kwa Na ndoo ya mfanyabiashara na ndoo ya mkulima ipi?
Hii ni ndoo ya mkulima, sisi tunaelimisha ndoo ya mkulima. Lakini pia tuna nyanya yetu. Hii ni nyanya ya Mkombozi F1. Hii nyanya inafanya vizuri sana kwa wale wakulima wa mnyauko. Kuna maeneo ambayo yameathiriwa sana na minyauko, ambayo wakulima hawezi kabisa kulima nyanya kwa sababu ukilima nyanya shamba zima linaweza likakauka. Unashangaa maua yakianza kutengenezwa tu shamba linakauka. Unasema mbona nyanya zangu zote zinakauka? Changamoto huwa ni minyauko. Sasa minyauko tumedesign mbegu kwa ajili ya hao wakulima. Unalima kabisa kwenye eneo lolote la mnyauko na nyanya yako hainyauki, kwa hiyo utapata matunda yake. Matunda yake size yake ni medium.
Na tatizo la kitako linatokana na nini?
Nashukuru mheshimiwa. Kwa changamoto ya kitako huwa tuna shida kuu mbili. Shida ya kwanza ni ukosefu wa mbolea, ambako mmea unakula lakini haupati ile lishe ambayo itahitaji kutengeneza maua na pia kunang'arisha tunda. Sana sana huwa tunasema ni calcium, changamoto ya calcium kwenye mmea ambayo huwa tunaweza kulimaliza hiyo changamoto. Huwa tunashauri mkulima atumie mbolea ya kani mapema kabisa mmea wako ukianza kuseti maua, lakini pia kama atapata nitrab ambayo pia ina madini, ina viinilishe vingi ambavyo vinaweza kutoa hiyo changamoto pamoja na kudondosha maua kwa mmea. Changamoto ya pili ni umwagiliaji. Kwa hiyo tunashauri mkulima aweze kumwagilia mimea yake, asiache sana pakakauka ardhini. Kwa kuwe na unyevu wa wastani kwenye shamba lake muda wote. Akiacha pakakauka sana, mmea unaweza usianze kuchukua lishe chini, ukastand kidogo, ndio changamoto kama hiyo inaanza kutokea. Nashukuru sana mheshimiwa.
Na akimwagia maji yakizidi?
Mmea ukimwagiwa maji ukizidi utashindwa kuchukua chakula kutoka chini. Hiyo ndio changamoto kuu ambayo tunaweza tukaipata.